Mtazamaji wa DTV, kama unaona jamani, ndugu zangu, tumeanza ujenzi na lengo la kuanza ujenzi kwa sababu watu wengi sana walipiga mahesabu kana kwamba kibanda hiki tutakivunja, na hata kama tungekivunja hiki kibanda tungepata sehemu nzuri sana kwa ajili ya kufanyia ujenzi kwa bibi yetu. Kama unaona tumeshindwa kuvunja hii nyumba ya bibi ambayo iko hapa pembeni, kwa sababu kwa wakati huu tukiivunja bibi yetu ataenda wapi? Alafu pia kutokana na nguvu ya michango ya watu imekuwa ndogo, kwa tunaogopa kuvunja. Naweza tukavunja tukasema bibi kaa sehemu au tukupangie sehemu, nyumba ikachukua muda mwingi kukamilika. Kutokana na nini? Kwa sababu ya nguvu ya watu si nyingi. Kwa hiyo tukaona, tukaongea na fundi. Fundi akatuambia bana, mimi nawashauri mjenge kwa hapa, tujenge kwa hapa. Ina maana chumba kimoja kile pale na sebule tunachojenga sisi. Hatukuweza kujenga na choo kwa sababu ya nguvu ya michango. Nguvu ya michango imekuwa ndogo sana. Kwa ndio maana tukashindwa kujenga na nini na choo. Kwa hiyo kama mnaona hapa ndugu zangu, mafundi wameanza ujenzi leo hii, wameanza kuchimba, lakini pia wanaanza hapa hapa kujenga leo hii, na leo hii hapa wanafunga mkanda. Wameweza kufunga mkanda, kesho wanaanza kupandisha. Ndugu zangu wana DTV, tunaanza sasa ujenzi rasmi kwa ajili ya bibi yetu, kwa ajili ya kuweza kumjengea nyumba yake hii. Tunamtoa kwenye nyumba yake ile pale ya mabati, lakini tunakuja kumweka kwenye sehemu ambayo itakuwa mashallah nzuri, ambayo anastahili kuishi binadamu yeyote. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanamsupport bibi yetu, wale wote ambao walikuwa kwa pamoja na bibi yetu kwa kipindi chote hicho, tuendelee kumsupport kwa 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, tuendelee kumsupport. Fundi nimempata, yule aliyekaa pale ni fundi na umeona, na nilielewana naye bwana, hii mpaka kozi tatu kule juu utanifanyia shilingi ngapi? Akaja kwa bei kubwa sana kama 700,000 hivi, nikamwambia hapana, mimi siwezi kupa 700,000. Tukashuka naye bei mpaka 500,000. Kwa ina maana nimemuomba sana anitengenezea hiki chumba, nyumba hiki vyumba viwili mpaka pale juu pale kwa shilingi ya 500,000. Kwa hiyo maana mpaka zile kozi tatu kwa shilingi ya 500,000. Huyu fundi amefanya hivi kwa sababu ni jirani wa hapa. Kwa hiyo ina maana kutoka hapa na kwake ni rahisi sana. Kwa hiyo ni jirani yake bibi yetu. Kwa hiyo unaona kama hapa amekuja kwa yeye anasema anatoa kama nini, kama msaada kwa ajili ya kujenga. Hapa kulikuwa kuna mti ambao unaona huu hapa, huu mti bwana tumeukata, tumeamua tuukate huu mti ambao ulikuwa ni mparachichi. Tumeamua tuukate ili tuweze kujenga nyumba hii. Kama unaona hii miti imekatwa leo asubuhi, umekatwa huu mti kwa ajili ya kuweza kujenga nyumba yetu ya huyu bibi yetu hapa. Lakini kama unaona ujenzi unaanza, tutahitaji hapa kikubwa, tutahitaji amani matofali, mchanga upo, namshukuru Mwenyezi Mungu naweza tukamalizana nao, lakini kokoto zipo, namshukuru Mungu naweza tukamaliza na hizo kokoto. Nondo zipo, nashukuru Mungu naweza tukamaliza na hizo nondo. Kikubwa haswa hapa ni matofali, milango, madirisha, bati. Jamani ndugu zangu, tuendelee kumsupport bibi yetu huyu. Fundi nimempa kianzio shilingi 200,000 na bado 300,000 mradi tuweze tukamilishe pesa yake. Kwa ina maana kianzio nimempa 200,000, bado 300,000. Kwa fundi anadai 300,000, bado nyumba ndo kwanza hapa tunaanza. Huu hapa sasa hivi ni msingi ambao unaona mafundi wanaendelea nao hapo. Wanatengeneza msingi, na maana hapa ndo ya mwisho. Ikitoka hapa wanaanza kufanyaje? Kupiga mkanda, na mkanda wanafunga leo leo. Na maana hii nyumba kama tulikuwa tuna kasi ya uchangiaji wa pesa, na maana hii nyumba mwezi haimalizi itakuwa tayari ishakamilika. Bibi yetu amehamia kwenye hii nyumba hii. Imagine wameanza leo na leo wanafunga mlango, wanafunga wakishamaliza kufunga mkanda, kesho wanapandisha. Na maana wakishapandisha kesho, ina maana ndani ya tukiwa tuna pesa ya kutoka ndani ya mwezi mzima, mimi naamini hii nyumba itakuwa tayari ishakamilika kila kitu. Kwa maana sisi hapa tutakuwa ni kitu lengo, kitu chetu ni hiki kimoja tu, tu support. Unaona kama nondo hizi hapa zimekuja. Na nondo hizi hapa nimezichukua nondo nne, hizi ziko nne na fundi alikuwa anataka nondo tano, nikamwambia hebu chukua kwanza nne tutaangalia. Lakini hapa chini kuna nondo mbili. Sio ni chumba kimoja, hapa chini kuna nondo mbili. Kwa hiyo ndugu zangu wana DTV, nyumba bibi yetu mnaona hii hapa inaanza hapa kufanyaje kujengwa sasa hivi. Lakini pia bibi yetu yuko pale, yuko pale bibi yetu amekaa yule pale ambaye amelala pale, yuko na wale wajukuu majirani ambao wamemsogelea. Kwa ina maana kuna watu wakaniambia kwa nini nyumba isiangalie, unaona huku ni barabarani. Lakini pia nikasema mimi labda nyumba iangalie barabarani, lakini watu wakaniambia kutokana na hali ya bibi ni kipofu, haifai nyumba hii tukaiweka iangalie nini barabarani. Kwa hiyo bora iangalie upande huu ndio utakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo tukaona bora tujenge hivi. Lakini pia tumeacha kijumba chake pale pembeni ambacho kitakuwa kina mstiri huku nyumba yake ikiwa inaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu wana DTV, tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsupport bibi yetu huyu.
Mradi hawezi kukamilishe hii nyumba yake. Bibi yetu huyu ndio yule ambaye mlemavu wa macho, lakini pia yuko na mjukuu wake hapa Fei. Fei kidogo nimemkuta analia, sijui analia nini, atanieleza baadaye, lakini pia nimemkuta analia. Lakini bibi, salamu alaykum.
Alaikum salaam. Za huko?
Vipi? Safi, vipi hali?
Hali nzuri.
Naendeleaje za tangia za sikukuu? Maana sijatokea tangia sikukuu, si ndio?
Tunaendelea vizuri, sikukuu njema, nafurahi, nashukuru.
Vipi mvua hizi za siku mbili tatu hizi?
Bwana, ndio kama hivyo,
Nini tena?
ndio kama hivyo tena. Hapo ukipita kuna roho haifai, ukiwasi ndio hivyo tena.
Haya bwana, sisi tulikuwa tuna fundi, naona leo wameanza ujenzi. Umeona eh?
Naona.
Wameanza ujenzi, lakini pia kutokana na space ilikuwa ndogo, tukabidi tukate ule mnani wako mparachichi eh.
Parachichi.
Lakini pia kuulizia naambiwa mparachichi wenyewe ulikuwa uzaizai sana, si ndio?
Hayo ulikuwa unazaa kweli?
Uko na zaa eh? Kwa hiyo na maana tumekukatia tena matunda yako.
We, ulikuwa unazaa sana
Sasa unajua kwa nini tuliamua kukata hivi?
kwa sababu chumba kiwe kikubwa.
Ehe, lakini pia kwa sababu pia tutakuhamisha, tutakupeleka wapi? Tulitaka tukuache ukae hapa hapa kwa uhuru, unajua kwako ni kwako tu.
Kwangu ni kwangu.
Ehe, kwa hiyo tukaona bora tuendelee kukuacha hapa pa kwako, imradi sisi tuendelee na mambo mengine kwa ajili ya nini?
Ndio.
Ya ujenzi. Unawaambia nini watu? Leo ndo siku ya kwanza watu kwako wanaanza kujenga, unaona tumaini lolote?
Nashukuru, najua kao vote dalili ya mvua ni mawingu.
Ndio.
Nafurahi sana. Najua kao vote na mie nitapata pa kulala.
Pa kulala. Mara ya kwanza unaona matofali yanakuja, mchanga unakuja, kokoto unakuja, kwenye moyo wako ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia na furaha.
Unajisikia furaha. Na kipi ambacho unatamani sasa hivi sasa?
Nawaambia Watanzania wazidi kunisapoti, ujenzi ndio unaanza, waendelee kunisaidia ili mradi nipate pa kukaa. Nyumba hii ya mabati, ili mradi nipate pa kukaa mimi na mjukuu wangu. Waendelee kunisaidia.
Haya sawa jamani, bibi yetu huyo kikubwa hasa anachosema tuendelee kumsapoti kwa ajili ya kutoka kwenye hiki chumba ambacho anaishi hapa sasa hivi. Ni nyumba ya mabati, lakini pia nimeonyesha mazingira yake na kila siku nazidi kuonyesha mazingira ya humu ndani. Umeona, hii ndo nyumba ambayo anaishi humu bibi yetu huyu. Unaona godoro lake unaliona hili hapo, hali ya godoro lake hili hapo. Kwa hiyo jamani, tuendelee kumsapoti bibi yetu huyu hapa kwa ajili tu ya kuweza kufanikisha ujenzi wa nyumba yake bibi yetu huyu aweze kujenga nyumba hii, lakini pia tuimalize chumba chake kimoja na sebule. Ukiwa na 1000, 2000, 3000 itakuwa ni vizuri kama utaendelea kumsapoti bibi yetu huyu hapa. Hamza, au jambo?
Jambo.
Amkie sasa.
Mzima wewe? Niamkie basi.
Shikamoo.
Mzima. Unalia nini Fei?
Nimechapwa.
Amechapwa eh? Haya bana, usiwe mtundu sawa?
Kachapwa kwa sababu ya utundu.
Basi usiwe mtundu sawa Fei eh? Hautachapwa tena. Ngoja mimi nitaangalia kama na hela nitakupa kanunue juisi sawa? Haya, ehe.
Nyamaza sasa.
Vipi, umeona nyumbani bibi wameanza kuleta matofali, si ndio? Wanaenda kumjengea bibi nyumba sasa hivi, sawa? Unawaambia nini watoto ambao wanamsupport bibi yako?
Mungu awabariki.
Haya jamani, huyu ni mjukuu wa bibi ambaye anaishi naye hapa. Huyu anaitwa Fei, lakini pia bibi yetu huyu hapa anaishi na mjukuu wake, lakini mazingira chumbani kwake nimeonyesha hiki hapa ni chumba chake ambacho anaishi. Kuna vitu vingi vingi zaidi, alafu bibi yetu ni mlemavu wa macho, kwa hiyo nazidi kuonesha vitu vingi, lakini pia nimeonyeshea kwenye video nyingine ambazo zinapita kila siku je kuonesha mazingira ya bibi yetu ambapo anakaa. Endelea nami kupitia hapa hapa DTV, tuendelee kumsupport.